Basi asante Ewanya Rukusa, asante wababe wa kivita na wote ambao basi mmeendelea kuwa nasi ama kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, kuepuka kuishi maisha ya michongo ya michongo michongo. Ninasema wagara. Nasema wagara, na wagara maana yake ni furaha. Wagara maana yake ni furaha. Sasa kuna ambao walio wengi ambao nimewasikiliza mimi, wananzengo wanatoa jibu kutoa maoni yao, kwa sababu wanasema historia ndio mwalimu mzuri zaidi, lakini muda ni mwalimu bora zaidi. Sasa kuna ambao wanasema kwamba hapana, ule zile chokochoko movement, kulipua mahelikopta, ile marching kwenda Moscow, yale maandamano hapa na pale, wanasema ni mpango mkakati ambao ni umepangwa, ni mbinu za kivita kwamba umepangwa kwamba jaribu Vladimir Putin sasa ni jasusi huyu, ndo mastermind, yani yeye ndo engineer wa ulimwengu kwa sasa, anajaribu tu kucheza michezo yake, kusogeza vidude, yani ya michezo ya hapa na pale. Lakini je, unaamini? Maana basi mwisho wa siku ni kwenda kwenye kuamini. Mimi ukiniambia Prigozhin ni gaidi, yeah, Prigozhin ni msaliti, Prigozhin ni muasi, Prigozhin si ni kibaka, muhaini tu, mwizi tu, jambazi, tapeli yule. Ukiniambia kwa lugha namna hiyo, ninaweza nisikubaliane na wewe kwa asilimia kubwa, kwa sababu ili Prigozhin awe muasi lazima ithibitike kimahakama. Ili Prigozhin awe ni msaliti lazima ithibitike kimahakama. Lakini sasa haijathibitika. Lakini sasa wamefuta hayo mashtaka yake, japo hilo kundi ndiyo kwamba huenda Urusi kama walivyosema wakapunguza utegemezi, wakalifuatilia kwa karibu zaidi, wakalichunguza zaidi, pengine kwa lengo la kuboresha ama pengine kwa lengo la kuharibu zaidi. Yote yanawezekana. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Prigozhin ni jambazi, si ni mwani, sawa, ndio katika hisia nataka kuelezea, kwa sababu mambo yametamkwa mengi, naweza nikakuunga mkono. Lakini sasa je, amethibitika kama ni mwasi? Je, amekamatwa? Je, kapelekwa mahakamani? Amefungwa? Je, kapigwa risasi kauawa? Sasa kama haijathibitika hivyo, kama mahakama haijathibitisha, maana ni kwamba hauwezi kumuita Prigozhin mwasi. Ila alijaribu, alikuwa anaenda matching hii ya uasi, sababu lengo la Prigozhin, hawezi Prigozhin kuleta uasi. Hakuna mtu anaweza kavamia Urusi kirahisi hivyo kama vile mnaofikiria. Hakuna mtu anaweza akateka miji ya Urusi kirahisi hivyo kama mnaofikiria. Mnaona Belgorod kimbembe kilivyotokea kule Belgorod, lile kundi la Khazarians ambao linaungwa mkono na Marekani na Ukraine lilijaribu kuteka baadhi ya vijiji pale Belgorod. Mmeona shughuli yake ambayo ilikuwa ni ya moto. Shughuli ilikuwa ni pevu, majibu yalikuwa ni mazito, kipigo kilitembea sio cha kawaida. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Prigozhin kuamini kwamba alikuwa anavamia Urusi. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa mtu mwenye akili timamu kuamini ya kwamba eti Prigozhin was intending to overthrow the existing regime of Vladimir Putin. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana pia vile vile Prigozhin kuasi, ni ngumu sana. Ila kuna hatua katika hatua, kuna hatua alizifanya. Kuna hatua alizifanya yeye kama Prigozhin ndizo ambazo zinamuonyesha kwamba yeye ni msaliti, amesaliti. Sababu kuna hatua kadha wa kadha. Katika hatua zake yeye Prigozhin ya kutaka kuyamaliza na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kusuluhisha, kujadili mustakabali wa Wagner ambao ndio kundi analoliongoza, ndio ikaonekana wazi kwamba huyu bwana alikuwa na lengo hilo. Kuna hatua ambazo alizifanya, lakini hakuwa na maana hiyo. Yaani hakuintend kufanya hivyo. Hakuintend kupindua nchi, hakuintend kumpindua Putin, hakuintend kuteka mamiji na majiji. Ni ngumu, huwezi fanya hivyo. Anafahamu uwezo wa Urusi, anafahamu jeshi la Urusi lilivyo vizuri, analijua vyema, ni amezaliwa pale, amekuwa na, yaani ni mzalendo, wametoka mji mmoja na Putin, ni marafiki, wanajuana. Kwa hiyo hakuweza kuwa na lengo la kufanya hivyo, isipokuwa tension ambayo imekuwa drawn out na media na Vladimir Putin mwenyewe, basi ameamua sasa kumtengeneza, kumgeuza Prigozhin kama ni muni. Alikuwa pia na uwezo wa kusema kwamba, alikuwa pia na uwezo wa kusimama kwenye media akasema hapana, Prigozhin hakuwa na lengo la kupindua nchi. Pia angesema hivyo Putin, watu wangemuelewa vile vile. Lakini sababu una hatua kadha wa kadha ambazo Prigozhin alikuwa ametembea nazo Kwa sababu amekaa vitani muda mrefu, amekaa huko Bakhmut muda mrefu, wakati mwingine anahitaji kupumzika. Sasa kabla hajapumzika, kichwa hakipo vizuri, ana maslahi yake na apigania, kuna mambo yake hajakaa sawa. Kwa hiyo ni vizuri sana unaweza ukamuita whatever, unaweza ukamuita unavyotaka wewe, kwamba ni muasi, ni msaliti ama ni kibaka. Lakini kwa lugha nyepesi, hakuna mtu ambaye anaweza akaivamia Urusi. Hakuna mtu ambaye anaweza akagusa hata kilomita 1 ya Urusi, hata hatua 5 za Urusi. Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu ya aina ya nchi yenyewe ilivyo, jeshi ilivyo na historia yake. Hasa Prigozhin na kajeshi kama Wagner hawezi fanya hivyo. Kwa hiyo ni hatua ambazo kwa anapambana nazo kisha kwamba anapigania maslahi yake, lakini sio kwamba na lengo la kupindua nchi. Hapana, hakuwa na lengo la kupindua nchi kama vile ambavyo wengi ambavyo wamekuwa mkizungumza ama mkisema. Kwa hiyo walio wengi wanasema kwamba ule ni mchezo tu umechezwa kati ya Urusi na Wagner, lakini nani sasa anajua? Zote hizo ni propaganda, ni rumors. Nani ambaye anajua ni mchezo umechezwa? Kwa ushahidi upi? Hatuwezi kujua pia kiundani zaidi. Kuna ambao wanasema hapana, Prigozhin ni sio mchezo, alikuwa amefadhiliwa, anapewa support na CIA, amelipwa hela ilete vurugu. Lakini je, unathibitishaje? Nani alikuwa anafahamu hayo? Kuna ambao wanasema hapana, Prigozhin hafai tena hivi na hivi. Lakini sasa je, nani ambaye anafahamu hayo? Sasa ukirudi katika historia ya dunia ya vita, Prigozhin ameweka records ambayo sio ya kawaida. Ameweka records ambayo ni ngumu sana kukuja kuvunjwa. Tangu vita vya kwanza vya dunia mpaka vita vya pili vya dunia. Niwakumbushe tu kwamba Prigozhin ndo mtu ambaye aliendesha operation maalum. Operation ngumu zaidi duniani kwa miaka sasa hivi. Operation moja ngumu sana, Operation Bahamuti. Operation Bahamuti imekuwa ni ngome kubwa ya Donbas. Donbas yote kwa ni Bahamuti. Na Bahamuti ndio ilikuwa ni jimbo tangu vita vianze. Tangu vita vianze. Ilikuwa ni sehemu ndogo lakini ni sehemu ngumu ambapo Ukraine alikuwa ameshaiandaa kivita kwa kipindi kirefu. Operation Bahamuti. Umeona? Operation hiyo ndo naambiwa mwezi wa 3 tarehe 15 16, Prigozhin alipewa kazi. Alipewa kazi na Vladimir Putin ya kwenda kusaidia, kwa sababu jeshi Wagner ni wapo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Urusi. Ndio kazi kubwa ya Wagner, hamna kazi nyingine. Nimezungumza hivyo sio mara moja kwamba kazi kubwa ya Wagner ni kulinda maslahi ya Urusi, na ndio maana asilimia kubwa ya Wagner walikuwa wanapewa support ama bado wanapewa support na Urusi. Asilimia kubwa ya wapiganaji wa Wagner ni raia wa Urusi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya hilo kundi ni kulinda maslahi ya Urusi popote pale duniani, ndo kazi yao hiyo tangu mwanzo. Ndio maana baadhi ya baba wa kivita wanasema kwamba Wagner ni tofauti na mamluki wengine, kwa sababu Wagner hawezi kufanya kazi ya mtu mwingine yoyote ile isipokuwa kazi ya kulinda maslahi ya Urusi. Kwa utamlipa wewe, lakini pale ambapo Urusi na maslahi ndipo ambapo Wagner wanaenda. Syria walienda, Venezuela huko walienda, Burkina Faso walienda, wende wapi Sudan wameenda, wenda kwa Wagner wanafanya kazi katika maeneo ambayo Urusi ana maslahi nayo tu. Baadhi ya baba wa kivita wanasema kwamba Wagner ni tofauti na mamluki ya makundi mengine ya kimamluki, sababu Wagner wao wanafanya kazi kulinda maslahi ya Urusi tu na sio vinginevyo. Na ndio maana sehemu kubwa ya mfadhili wa Wagner ilikuwa ni Urusi mwenyewe, sababu Wagner wanafanya kazi ya Urusi. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa Operation Bahamuti, kuna operation nyingi kubwa duniani. Kuna Operation Berlin, the battle, mapambano hayo, the Battle of Berlin ambayo ilikuwa ni 1975 hiyo. Mpango mkakati sa majeshi ya Urusi, majeshi ya dunia yalikuwa yameshaingia Berlin ya kwenda kumuondoa Adolf Alois Hitler madarakani. Sasa operation hii ya Berlin ambayo pia ilisimamiwa na Joseph Goebbels ilisababisha watu zaidi ya 500,000 na 39 hivi kama sikosei kupoteza maisha. 539,000. Ni moja ya operation ngumu kabisa kuwahi kufanywa duniani, ngumu sana. Umeona, lakini asilimia kubwa watu zaidi ya laki, wanasema zaidi ya laki tatu, 400,000 walikuwa ni wanajeshi ama raia wa Ujerumani. Operation Berlin or the Battle of Berlin, the most bloodiest Battle that we ever experienced before. Moja operation ngumu sana. Na operation nyingine ilikuwa ni operation ya Russia. Pia hiyo hiyo operation hiyo ni operation pia vita vya pili vya dunia. Moja operation ngumu sana, nadhani raia kama 400,000 hivi walipoteza maisha, wengi wao wakiwa ni Wajerumani. Kuna operation nyingine ya mwisho kabisa ambayo ndio iliua watu wengi zaidi, pia ni ya vita vya pili. Adolf Hitler huyo huyo, ilikuwa ni operation ya Stalingrad. Operation ya Stalingrad ni moja pia operation ngumu zaidi kuwahi kuishuhudia katika historia, ambapo operation hiyo ilisababisha watu zaidi ya 600,000 kupoteza maisha. Operation ngumu zaidi, operation ya Stalingrad ambayo tumeishuhudia katika historia ya dunia. Sasa ziko na operation zingine nyingi, lakini mojawapo kubwa ni sasa operation nyingine ambayo ni funga kazi ni operation ya Bakhmut. Operation ya Bakhmut ambayo alisimamia mzee wetu mwenyewe Prigozhin huyu, kiboko ya manyang'au, mzee wa kazi kazi, sio mandazi. Alisimamia operation moja ngumu zaidi, na ndio maana atabaki kuwa mtu mkubwa sana na mtu maarufu sana na mtu ambaye ameweka records nyingi sana katika historia ya dunia. Operation Bakhmut imesababisha watu 600,000 kupoteza maisha, imevunja rekodi, watu 600,000 kupoteza maisha, wengi wao wakiwa ni wanajeshi wa Ukraine na wengine wachache wao wakiwa ni wanajeshi wa Urusi ama Wagner. Operation ngumu ya mwisho. Sasa Prigozhin anaheshimika pia katika serikali ya Urusi, anaheshimika pia katika wafuasi wengi wa Vladimir Putin kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kwa hiyo ni ngumu, utakuwa ni mjinga ama ni mpumbavu kiasi gani aidha kumuua ama kumfungulia kesi ama kumhujumu kwa vyovyote vile kwa sababu tu ya makosa kadha wa kadha. Ndio maana busara za Vladimir Putin ziheshimike sana. Katumia busara nyingi sana, japo nasikia alikuwa na mpango wa kumuua kabisa, alikuwa na mpango wa kumfuta kabisa Prigozhin kabisa, lakini naona baada Lukashenko kukuongea naye mambo yakawa yamekaa namna hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana nafasi yake Prigozhin kubwa sana, kwa sio mtu wa kumpuuza na kumdharau kwa katika kiwango kile ambacho vijana wa Msoga mnafanya, lakini ni mtu ambaye anaheshimika, atabaki kuheshimika sana katika operation Bakhmut ama Battle of Bakhmut, moja operation ngumu kabisa kwa kutokea, ukiachia mbali zile operation za Stalingrad na operation ya Berlin na operation ya Russia na baadhi ya mapambano mengine mengi katika historia, lakini hiyo kubwa kuliko inampa heshima kubwa sana Prigozhin kwa kazi kubwa aliyoifanya kusimamia maslahi, kulinda maslahi ya Urusi popote pale duniani.